من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu, leo tunazungumzia juu ya Kenya. Tunaizungumzia Kenya. Kenya sasa hivi inakwenda katika hali ya kuangamia. Na hii yote ni kwa sababu watu hawataki kutumia akili zao, na hii yote ni kwa sababu ya udhaifu wa watu wa dini. Leo Nairobi inaangamia na imeingia ndani ya hatari kubwa kwa sababu ya mapadiri. Mapadiri hawakutosheka na ile hali iliyotokea mara ya kwanza. Watu walikufa wengi, wakaumia wengi, lakini wao hawakutoa msaada wao wa kiuchungaji, hawakutoa msaada wao wowote, bali wao waliiachia hii hali. Lau kama wao wangejaribu kuzungumza na watu wao wanaowaongoza makanisani kwamba hili jambo litaleta hasara ndani ya Kenya, basi wangesikiliza watu, kwa sababu kuna tabia kabisa kabisa ya watu kusikiliza maelekezo ya viongozi wao wa dini. Lakini viongozi wa dini, mapadi hasa ndio tunawazungumzia, hawakutaka kushirikiana na serikali katika kuleta ustawa mzuri, utulivu ndani ya nchi, na vita vikawa ni vikubwa na hasara ikapatikana kubwa. Lakini bado kwa kuwa hali yao na wanalolitaka bado halijawa, basi bado wameingia tena safari ya pili. Na tunawazindua Waislamu pia wa Kenya. Makusudio hasa hii ni kuwazindua Waislamu wa Kenya. Lazima wawe macho na wasiwe watu wa kupapatika na wala wasiwe watu wa kuvamia. Lazima wachukue maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastainu bisabri wassalah, jisaidieni, jitilieni nguvu kwa kusubiri na kusali. Kwa hivyo huu ni wakati wa Waislamu wa Kenya, kwa sababu haya yaliyotokea yote yameshadhihirika wazi kwamba viongozi wa kidini wa Kikristo wa Kenya kwa kweli hawakutumia busara. Sasa inabakia vipi? Na kutokana wao hawakutumia busara, wameliachia jambo limekuwa kubwa, na jambo hili mafanikio yake sio ya Wakenya. Jambo hili mafanikio yake ni ya wazungu, wa Marekani, Waingereza ndio watanufaika kutokana na hii vurugu iliyokuwa Kenya. Haitoleta manufaa. Kwa sababu gani nasema haitoleta manufaa? Haitoleta manufaa kwa sababu hata kama huyu ambaye amesababisha na kusimamia mfumo huu, yeye hakusimama hasa kwa niaba ya Wakenya. Ndani ya nafsi yake akipata hiyo nafasi, basi kabila lake ndio atalifanya liwe la juu zaidi, na wengine hawatoridhika naye, makabila mengine hawatoridhika naye. Kwa hivyo hali itakuwa ni ile ile. Lakini ndani ya mchafuko huu ieleweke kwamba haya ndiyo manufaa ya Waingereza na haya kwa Kenya ndiyo manufaa ya wazungu ya Marekani. Kwa hivyo wafahamike sasa. Baada ya kuonekana kwamba kwa kweli sasa hawa watu wameshatia hasara sana Kenya, wameshaichoma moto, washavunja majumba, washavunja maduka, wameshaharibu vya kutosha, na lengo lao halijatimia. Na kwa nini imekuwa ni tabu kutimia? Kwa sababu Kenya kuna Waislamu na Wakristo. Mapadiri wao wamelifanyia sherehe jambo hili mpaka limefikia hatua hii, lakini nguvu ya Waislamu bado haijapatikana, na nguvu ya Waislamu bado inatakiwa, na Waislamu wengi wako katika Kenya, wako Mombasa, Siu, Lamu. Kwa hivyo katika jambo hili ishaonekana kwamba hawa Wakristo wao wamekubali kuitia Kenya ndani ya matatizo, lakini Waislamu hawajakubali. Kwa hivyo hawa wazungu hawezi wakafanikiwa katika mfumo wao ikiwa tabaka ya Wakristo peke yao ndio wamekubaliana na wao. Sasa nini kinachofanyika? Kinachofanyika, inatakikana sasa na nguvu ya Waislamu iingie hapa, vurugu iwe kubwa, halafu ndipo watakapofanikiwa wazungu kuikamata Kenya. Sasa wataingiaje Waislamu? Wataingiaje? Ndio ndani ya wakati huu ambao ni wakati ambao inatakikana serikali na vyombo mbalimbali kupigania sana juu ya utulivu katika nchi na amani. Sasa wamekorogwa Waislamu na wao ili waingie ndani ya hili jambo, kwa sababu anajulikana wakifanyiwa kitendo kadhaa Waislamu kama hivi na kuna uzoefu, sio leo tu, hata huko nyuma ishawahi kutokea Tanzania, ishawahi kutokea si mara moja, Zanzibar ishawahi kutokea hivi hivi kwamba mirathi itumike, na ilileta mchafuko mkubwa sana. Nakumbuka Zanzibar waliposema mirathi hii na mambo mengine haya yatolewe katika wakfu wa Kiislamu, yaingizwe kama yaonekane ya kawaida, yalileta vurugu.
Sasa wanajua wazungu kwamba utakaposema kwamba watoto wa nje ya ndoa nao warisishwe, hii itakuwa tayari ushaitukana Qur'ani, umeshamtukana Mtume, umeshaitukana Waislamu. Kwa hivyo hawatokubali, lazima na wao wataingia barabarani. Kwa hivyo yamezungumzwa haya ya kwamba watoto wa nje ya ndoa warisishwe katika zama hizi, yamezungumzwa ili ipatikane nguvu ya Waislamu sasa na wao kuingia barabarani, wazungu wafanikishe jambo lao. Kwa hivyo tunazinduana. Hata kama Waislamu hili hawakubaliani nalo, lakini isiwe sababu wa hili sasa wao kuwatia barabarani. Wao sasa hivi wastainu bisabri wasala, washikamane na kusubiri na kusali. Wanachotakiwa sasa hivi Waislamu sio waingie barabarani, lakini washikamane na kusubiri na kusali, na Allah atalifumbua jambo hili kwao, litakwenda bila matatizo. Lakini wasije wakachokozeka Waislamu kwa njia yoyote sasa hivi wakaingia ndani ya barabarani kama walivyoingia watu wa Nairobi, watapata hasara kubwa, na wala Uislamu dini haitowaruhusu. Nitatoa mfano. Kuna wakati Waislamu walitaka kwenda kufanya ibada Maka, wanatoka Madina pamoja na Mtume, lakini ilipofika pahali fulani ikaonekana kwamba sasa hakwendeki tena, dharura imetokea. Mtume akawaambia maswahaba kwamba jamani, sasa hivi tufanye hapa hapa ibada zetu, halafu turudi Madina. Na unaona walivyofanya hivyo wakarudi, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe alifungua, tumevamiana. Baadaye ikaja ikatokezea kwamba wakarudi Madina, wakarudi Maka tena kwa salama, na ikawa ndio Fathu Maka ikapatikana. Kwa hivyo sio kila wakati katika Uislamu inatakiwa eti kila wakati ufanye utumie nguvu tu, hapana. Kuna wakati wastainu bisabri wasala, lazima ujisubirishe kwa kusali na kusubiri. Na vile vile Waislamu walidai baada ya kuonekana hawapati fursa ya kuabudu, wakaona bora wapigane, lakini Mwenyezi Mungu akawazuia mpaka ilipofika wakati alipotoa amri kwamba sasa mmeruhusiwa nyie kupambana kwa sababu hamruhusiwi kuabudu, basi sasa pambaneni. Ikaja ikasimama Badri, Waislamu wakashinda kiurahisi, na ikawa ndio sababu ya kusimama dini. Kwa hivyo haya mimi najua mashekhe wanayajua, kwa sababu mimi si shekhe, mimi mtu wa kawaida, lakini mashekhe wanajua. Tunachosema hii ni mbinu imetumika kwamba sasa na nguvu ya Waislamu ipatikane, ionekane kwamba sasa tayari. Kwa hivyo huu ni ujanja wa makafiri, huu ni ujanja wa Marekani, huu ni ujanja wa Waingereza, ili sasa vurugu iwe kubwa zaidi. Nairobi vurugu, Mombasa vurugu, siu vurugu, na hivi, ili wafanikishe jambo lao wa kuikamata Kenya iwe ndani ya mikono yao. Kwa hivyo tunachosema Waislamu sasa hivi musiingie ndani ya mtego huu. Wa Kenya, Waislamu wa Kenya wote tulieni. Hata kama hili mtakuja kulitetea, lakini baadaye, na huenda katika hii kusubiri na kusali Allah akalimaliza bila matatizo. Tumefahamiana, kwa sababu hili limetengenezwa kusudi, na Zanzibar liliwahi kutengenezwa hili likaleta mchafuko, Dar es Salaam Tanzania liliwahi kutumika. Kwa hivyo wazungu wanajua Waislamu ukiwaingizia jambo hili lazima wataingia barabarani. Mmechokozwa Waislamu wa Kenya, musichokozeke. Kwa hivyo nyinyi tulieni, wastainu bisabri wa sala. Kila msikiti sasa hivi uwe unaomba dua na unasali, kila madrasa, kila wote, kila sehemu mustainu bisabri wa sala, na inshallah kwa ufalme wake Mwenyezi Mungu atalitatua tatizo hili. Na kama ikaonekana kwamba halijatatuka, Waislamu wenyewe wakasema watumie mfumo mwingine, lakini huu sio wakati wake. Huu wakati ni wa kutulia. Mukifanya Waislamu wa Kenya, mukiingia barabarani, basi mshawafungulia sasa mlango wa Marekani na wazungu kuikamata Kenya. Na hili ndo analotaka. Mapadri wameshakubali, mumebakia nyinyi Waislamu wa Kenya, basi na nyinyi mnachokozwa muingie, ili sasa mapambano yawe makubwa. Wastainu bisabri wasala wa innaha lakabiratun illa alal khashin. Allah anasema hili la kusubiri juu ya kusubiri na kusali, hili ni zito sana, ni gumu, ila kwa wanyenyekevu. Tunawatakia unyenyekevu Waislamu wa Kenya, muwe wasubirifu, muwe wanyenyekevu. Na sasa hivi kinachotakiwa mukamatane, misikiti, madrasa, wapi wapi, muiombee Kenya yote kwamba iwe katika nchi ya amani. Na la mwisho tunasema, Watanzania Mnaiona hali ya Kenya inavyokuwa, mnaona kwa macho yenu. Mapadri mnaiona hali ya Kenya, Waislamu, mashehe mnaiona hali ya Kenya. Itakuja kuwa jambo la ajabu sana, kwa sababu ya maslahi yenu nyinyi mtakaopewa na wazungu, mashehe na mapadri, mkaona kwamba na Tanzania muitie kama vile ilivyoingia, itakuwa ni jambo la kustajabisha. Kwa hivyo na Tanzania nayo tunawaambia vile vile, wastainu bisabri wasala, wasije wakaingia watu wapenda amani wakaingia ndani ya mitego hii ya wazungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.